بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika darsa ya risala al-ibda'u fi kamal ash-shar'i wa khatar al-ibtida' لفضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tulianza katika kikao kilichopita cha kabla yake kugusia sehemu ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah amezungumzia baadhi ya shubuhat wanazozitumia ahlul bid'ah ili kusawazisha ule uzushi wanaofanya. Kiufupi naweza kusema kuwa ahlul bid'ah wameifungua dini na kuweka wazi milango ya watu kutunga wanachokitaka wakitie katika dini. Bimaana wao wamezua mambo waliyozua, lakini mlango ule hawawezi kuufunga, sababu yeyote mwingine atakayetaka kuzua atatumia hoja tata zile zile walizotumia wao katika kuongeza katika dini. Nitawapeni mfano, na mfano hai ni bid'a sugu ya maulidi. Huu ni mfano hai katika bid'a ambayo kila mmoja wetu aujua. Hii bid'a ndani yake, sababu ni uzushi, kwa hakuna vidhibiti vinavyodhibiti kuwa yatakikana isherehekewe kwa njia gani. Bimaana namna wanavyosherehekea maulidi watu wa Mombasa ni tofauti na namna wanavyosherehekea maulidi watu wa Zanzibar mfano, na ni tofauti na wanavyosherehekea maulidi watu wa Dar es Salaam, na ni tofauti na wanavyosherehekea maulidi, taja hadith wala haraj. Kila sehemu ina mfumo wao. Kuna mfumo wa kutoka India au Pakistan ambao kila mmoja wetu labda ashaona ile clip, wale wapika keki, kisha ile keki yatiwa mishumaa, kisha waimba happy birthday ya Rasulallah, ya Rasulallah, kisha waimba, kisha wavivia. Hii ni ya Pakistan. Ukija katika upande wa Zanzibar hawataki kelele. Watu wa Zanzibar mashallah ni watu wastaarabika, sio? Kwa wao hawataki kelele. Maulidi yao yasomwa kwa utulivu. Mpaka kuna mashekhe wa kikhurafi wa Mombasa walialikwa kule, akasema mimi napenda sana mfumo wenu kusherehekea maulidi, hauna kelele. Haya, hao Wazanzibari. Tukija Dar es Salaam sasa, kuna vijana wale, nafikiri mshaona clip, ni Zanzibar kule, wale wacheza kisha wapandiana. Hata wao wenyewe wakapiga kelele wakasema ile hatuhusiani nayo. Sasa hii nzidi, maanake wanaume kwa wanaume wapandiana. Hivi ni waulize, katika kukataza kwenu kuwa hii si sawa, muna dalili gani? Mna aya gani katika Qur'ani iliyosema kucheza katika maulidi mipaka yake ni hii, kusherehekea maulidi mipaka yake ni? Sisi tunajua kuwa ibada zote anazifanya Muislamu amefundishwa na sheria kuwa ibada ya swala yaswaliwa namna hii, ukirukuu rukuu hivi, ukisujudu sujudu namna hii. Si ibada tumfundishwe, lakini hii ibada hii imewekewa mipaka na nani? Sasa ndio pale mkiwakataza, mkiwaambia wale wanaocheza ile ya balaa, mkawaambia hii makosa, wao watawaambia hao makosa mmeyatoa wapi? Kwa makosa mna dalili gani kwa tunaofanya sisi makosa? Na wao pia watawaambia na nyinyi pia mfanya makosa.
Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mwacheza mkisimama watu wazima mwaketi kama mkungu wa ndizi. Vipi? Nyinyi mshawaona wakipanga laini kisha wafanya mkono hivi, kisha wafanya hivi kama viwete, mkono wafanya hivi. Wala sema na hii pia haimo, na hawa sema la, nyinyi ndio hamumo. Lakini balaa yote imetokamana nini? Kwa sababu mmefungua mlango ambao hamwezi kuufunga. Na mimi sisemi hayo, sioni nasema haya nachekesha hapa, wallahi nasikia uchungu. Kama kuna kitu nachukia, na ndivyo inavyotakana kila Muislamu, ni kitu chaitwa bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumzia bid'a akipandwa na hasira sana. Intafakhat audajuhu, mishipa ya kwenye shingo yapanuka. Wahmarra wajhuhu, na uso wake huwa mwekundu. Wa ala sautuhu, na sauti yake yawa juu kwa hasira. Washtadda ghadabuhu, hivi ndivyo alivyoelezwa. Yaqulu fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Akisema maneno yakasirika sana. Kwa nini? Kwa sababu hii hali tunayoiona leo ya Waislamu na udhalilifu, chanzo na sababu ni uzushi katika dini ya Allah. Sababu lau kama tungelikuwa sisi tumeshikamana kisawasawa na dini ya Allah vile ilivyokuja, basi leo tungelikuwa sisi ndio watu bora kabisa, watukufu katika ulimwengu. Lakini hakuna kitu kilichotugawanya sisi Waislamu kama watu kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo limeleta uharibifu na uchafuzi mkubwa sana. Wallahu almusta'an. Sasa huu ni mfano mmoja tu. Hujakuja katika bid'a za kuabudu maiti. Hapo ndio kuna mengine ya ajabu sana. Ukampata Muislamu apatwa na shida, enda kwa maiti, enda kumlilia shida zake. Wewe enda kumlilia shida maiti bwana. Mtu amekufa miaka zaidi ya 100 iliyopita, wewe enda kwake pale walia, wataka akupe nini? Nenda pale Mackinnon Road ukaone vituko pale. Kaburi limejengwa kubwa kwelikweli pale ndani. Mtu aweza kukaa pale ndani na khushuu ya ajabu ambayo hawezi kuwa nao kwenye swala. Akisimama mbele ya Allah hana ile khushuu anayosimama mbele ya maiti. Na itikadi walizokuwa nazo za ajabu ajabu. Haya mambo yote haya ni balaa kubwa limepata huu umma. Kwa hivyo hawa watu hii dini yao hakuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam yajulikana, iko katika Quran, iko katika sunna yake, iko wazi kabisa. Lakini pia katika kuzua kwao wakatafuta angalau tupate mahali pa kushikilia, hata kama pale mahali patakuwa dhaifu, lakini tushikilie mahali ili tujiliwaze nafsi zetu kuwa kile tunachokifanya ni sawa. Kwa katika maliwazo wanaoyatumia ni hizi zaitwa shubuhat. Mtu achukua jambo ambalo si dalili ifanya ni dalili. Nitawapeni mfano Sheikh aliotaja. Qala waqad yaqulu qailun hunaka ashya mubtada'a qabilaha almuslimun wa amilu biha. Huenda msemaji akasema kuna vitu vilivyozuliwa na Waislamu wakavikubali na wakavitendea kazi, wa hiya lam takun ma'rufatan fi ahdi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na vitu hivyo vilikuwa havijulikani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakapiga mfano kalmadarisi, kama kujenga madrasa, wa tasnifi alkutubi, na kuandika vitabu, wama ashbaha dhalika, na mfano hayo. Qala wa hadhihi albid'atu istahsanaha almuslimun, sema na huu ni uzushi na Waislamu wakaona ni uzushi mzuri, waamilu biha, na wakautendea kazi, warau annaha min khiyari alamal, bali wakaona ni katika matendo mabora zaidi. Fakayfa tajma'u baina hadha alladhi yakadu yakunu mujma'an alayhi baina almuslimin wa baina qawli qa'idi almuslimin wa nabiy almuslimin wa rasul rabbil alamin sallallahu alayhi wasallam kullu bid'atin dalalah. Vipi utakusanya baina ya hili jambo ambalo la karibia Waislamu wote wamekubaliana jambo hili Kwa yafaa kujenga madrasa, yafaa kuandika vitabu. Na baina ya kauli ya kiongozi wa Waislamu, mtume wa Waislamu, mtume wa Mola mlezi wa ulimwengu wote aliposema kullu bid'atin dalala, hapa mvipi? Faljawabu an naqul, jawabu tusema hivi, hadha fil waqi'i laysa bibid'ah. Ukiangalia hali halisi ya hivi vitu walivyovitaja si uzushi, bal hadha wasilatun ila mashru', bali ni njia katika jambo ambalo la kisheria. Malengo ni watoto wajue kusoma Quran. Taib, wale watoto wasome wapi? Wengine sema tasoma chini ya mti. Wasome chini ya mti. Muhimu yale malengo yapatikane. Tasoma kwenye darasa. Wakaenda darasani wakakusanyika. Malengo sio lile darasa, malengo ni kuwa kile kilichoamrishwa kisheria si wao wajifunze dini yao. Kwa hivyo yapatikana pale, ile ni njia katika njia ya kujifunza dini yao. Walwasailu takhtalifu biikhtilafi al-amkinati wal-azmina, na njia hutofautiana kwa kutofautiana sehemu na zama. Kwa hiyo utapata kwa mfano hapa kwetu, kwa mfano njia inayotumika watoto waenda madrasa wasoma. Mfano utapata nchi nyingine njia yao ya kusoma wao wako sehemu hivi chini ya miti wasoma, haina shida yote. Muhimu ni kuwa ile ilmu enda kuitafuta waipate, yale ndiyo malengo. Qala wa min alqawaid almuqarrara, katika misingi ambayo yajulikana iliyo wazi na kubainishwa na wanavyuoni, anna alwasaila laha ahkamu almaqasid, kuwa njia zabeba hukumu ya malengo. Fawasailu almashru'i mashru'a, kwa njia za kupata malengo ambayo ni ya kisheria za juzu kisheria. Wa wasailu ghairi almashru'i ghairu almashru'a, na njia za mtu kufanya jambo ambalo si la kisheria itakuwa njia ile pia si ya kisheria na haifai. Bal wasailu almuharrami haramun, njia zinazopelekea watu katika jambo ambalo la haram zitakuwa ni haram. Wal khairu idha kana wasilatan lisharri kana sharran mamnu'an, na khairi kwa mfano ni khairi, lakini ni njia inayompelekea mtu katika shari, basi itakatazwa hata ikawa ni khairi. Wastami' ila Allah azza wa jalla yaqulu, chukulia huu mfano maneno ya Allah asema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni Allah, msiwatusi wale wanaowaomba pasi na Allah, yani masanamu siyaomba pasi na Allah. Allah akatukataza tusitukane kwa kuwa asema fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, sababu wale wanaowaomba wale masanamu watamtukana nani? Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadui bila ya ilmu. Kwa wewe kutusi ile miungu, kusema kwa mfano hawasikii, hawaoni, kadha, wazungumzia nani? Masanamu ya washirikina. Hili si jambo baya, bali wale wastahili kutiwa dosari, sababu ndio walivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza jambo la kheri kama hili. Kwa nini? Kwa sababu ni sababu ya kutukana nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akatukataza hili jambo. Wasabbu alihati almushrikina laysa adwan, mtu kuwatusi miungu ya kishirikina si uadui wala si kupita mipaka, bal haqqun wa fi mahallihi, bali ni haki na ni mahala pake, wastahili kutiwa dosari. Lakin sabba rabbil alamin adun wa fi ghairi mahallihi, lakini kutukanwa na kutusiwa Mola mlezi wa walimwengu wote, hapa sasa kumefanywa uadui na si mahala pake. Wa udwanun wa dhulmun, na ni dhulmun na dhulma na uadui. Walihadha لما كان سب آلهة المشركين المحمود سببا مفضيا إلى سب الله كان محرما ممنوعا. Tizama kule kuwatusi miungu ya kishirikina, jambo ambalo ni la kusifiwa, ilivyokuwa ni sababu inayopelekea katika kutusiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa kufanya hivyo ni haramu, tumekatazwa, kwa sababu ni njia inayopelekea katika jambo ambalo si la sawa. Suqtu hadha dalilan ala anna alwasail laha ahkamu almaqasid. Sema nimetaja hii dalili, Sheikh asema nimetaja hii dalili Ili kupambanua hili jambo kuwa njia zina hukumu ya malengo. Falmadarisu wa tasnifu alilmi wa ta'lifu alkutubi wa in kana bid'atan lam yujad fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala hadha alwajh illa annahu laysa maqsadan. Asema kwa hivyo madarasa zile zilizojengwa, kutunga vitabu, watu wakaandika vitabu ili kuwafundisha watu, pamoja na kuwa yaweza kuwa sura yake inaonekana kama ni kitu kigeni, ni kitu cha uzushi, hakikuwepo wakati wa Mtume sallam kwa upande huu, lakini sio malengo yale, bal huwa wasila, bali ni njia. Kwa mfano aje mtu leo aseme kutumia hii maiki ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu maiki haikuwepo wakati wa Mtume sallam, na maiki yafikisha sauti ya ilmu kwa watu, kwa hivyo itakuwa ni haramu. Tusema la, hii ni njia. Lakini maiki hii sasa hivi nikaanza kuimba maulidi hapa, itakuwa kuitumia nini? Ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu imetumiwa kwa malengo ambayo ni ya makosa. Maiki hii mtu akaichukua akaanza kuimba hapa, sasa kuimba nyimbo sasa, itakuwa kuitumia ile maiki nini? Ni haram. Si kwa sababu ile maiki ni haram, la, kwa sababu yale malengo yanayopatikana pale ni ya haram. Si mmenielewa? Naam. Kwa mtu asije akwambia basi kutumia kompyuta haramu, yategemea waitumia na nini ya kompyuta. Ikiwa wewe waitumia kompyuta kwa lengo ambalo ni la haramu, basi itakuwa ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu yale malengo yale ndio yanayoangaliwa pale. Hata gari pia waweza kuwa wewe upanda matatu ili uende sehemu kuua mtu, kumdhulumu mtu, kule kupanda kwako ile matatu tu kwenda kule itakuwa nini? Ni haramu. Kwa nini? Sababu kupanda matatu haramu? La, kwa sababu yale malengo unayoyaendea ni haramu. Umefahamu vizuri sasa? Ndio hivyo. Qala walwasailu laha ahkamul maqasidi, kwa hivyo njia zina hukumu ya malengo. Walihadha akapa mfano mzuri, law bana shakhsun madrasatan lita'limi ilmin muharramin kana albina'u haraman. Lau kama mtu angetengeneza madrasa kufundisha uchawi, mfano anjenga madrasa pale afundisha uchawi pale ndani na uganga, ile madrasa kujenga itakuwa hukumu yake nini? Haram. Si kwa sababu ya madrasa, kwa sababu yale malengo ya kujenga ile madrasa ndiyo haram, ile ni wasila, ni njia. Walau bana madrasatan lita'limi ilmin shar'iyyin kana albina'u mashru'an. Na lau kama kwa mfano atajenga madrasa mtu kwa malengo ya kufundisha ilmu ya kisheria, itakuwa lile jengo kujenga ni jambo ambalo lafaa kisheria, sababu kinachosomeshwa pale ni katika mambo ambayo yamehimizwa kisheria. Kwa hiyo tusitie haya tukayafananisha na uzushi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu madrasa sio malengo, malengo pale ni kile kinachosomeshwa pale ndani nini. Kwa ukafungua wewe madrasa yako ukasema mimi naleta walimu kutoka Sumbawanga, kazi yao nini? Kazi yao kufundisha uchawi. Hapo ukitoka hapa wawa mchawi mahiri, hakuna kama wewe. Ndio wale wabandika vile vibao, sio watu wapi. Kuna siku ikhwa walizunguka barabarani watoa vile vibao vile vya waganga vile vibandika, wakatoa mpaka wakamaliza. Siku ya pili asubuhi vibao viko pale pale, vingine washabandika, wambidii wanavyo vingi kule nyumbani washaviandika pale. Kunaandikwa nini wajua pale? Nguvu za kiume. Haya ndio matatizo ambayo yameenea, sababu akili za watu sijui ziko wapi. Haya, waliopotea sijui wao waleta waliopotea, kilichoibiwa sio atakivumbua wapi, usikwenda kuripoti polisi, uende karipoti kwao, maana ninapoteza kitu fulani yeye atakuletea, ndio wanavyodai. Na vinginevyo katika vitu ambavyo nyie mwaviona viandikwa, mapenzi sijui vitu gani viandikwa pale. Na wale jamani wajanja waangalia mujtamaa, kitu gani ambacho ni matatizo katika mujtamaa, kisha waandika pale, wajua tu tutawakamata tu watakuja. Mimi nashangaa bwana, nyinyi muona hivi mpaka kuna watu wanasiasa ambao mkiona muona mtu amvaa tai na koti, ukiona amesoma na nini, lakini kumbe katika mambo yao ya siasa siasa waenda kwa waganga.
Waita wachawi wale waje. Si ndio yule mmoja akasema msinipigie kura nitapigiwa na samaki. Mbona alianguka? Hakuna samaki alitia kidole hata mmoja. Akasema apite. Kwa nini? Kwa sababu waenda wadanganywa pia wao. Nyinyi mwafikiria wanaokwenda kule mazuka wale wa kawaida tu, kuna mazuka wakubwa zaidi pia wenda. Waweza kumwona mtu gari kubwa, ukimwona amevaa koti na tai utafikiri enda bunge. Ukimwona hivi utamheshimu, ona mtu na heshima zake, kumbe ashukia mahali aenda kuketishwa chini, apigwa pigwa wewe na ile kalabash ile. Puliza hapa, puliza. Amka yuamka, nenda kachinja, achinja. Nenda kafanya, afanya. Ili mradi ataka malengo yake fulani eti yafanyike. Atafanyika vipi? Sasa mtu afungue shule ya kufundisha mambo kama hayo mfano, au afungue madrasa kufundisha mambo kama, hukumu yake itakuwa nini? Itakuwa ni haram, si kwa sababu ya lile jengo tu, kwa sababu ya malengo yake. Malengo yake si mazuri. Nafikiri nikifikia hapo nitakuwa mmeeleweka. Shubha inayofuata ni ile shubha ambayo hutumika kila siku. Mimi nitakuja kuieleza insha Allah taala. Man sanna fil islami sunnatan hasana, pamoja na kuwa imeitwa sunnatan hasana, jamaa wakasema hii maana yake ni bid'atun hasana. Wewe wasoma hadithi kweli waiona? Man sanna fil sunnatan hasana imeitwa sunna, lakini jamaa wakasema hii bid'a. Hii tutaizungumza kesho insha Allah taala katika darasa ya kesho Ijumaa. La, Jumamosi inshallah biidhnillah. Kesho tutakuwa kuna darasa Jumamosi inshallah taala. Ijumaa tutapumzika siku nzima, tutakuwa kuna darasa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.